Mzee Calvin Raphael. Rais Samia akiwa yuko Magu mwaka 2000 nadhani na kumi na 2024 au 23, alikuwa anaelekea ziara huko Mara. Alimtaka IGP, kulikuwa na mauaji yametokea yaliyohusisha askari kule. Alimtaka IGP kuunda tume kwenda kuchunguza mauaji yale ya mfanyabiashara aliyeuawa na waliokuwa wanatuhumiwa askari. Leo wale askari wamehukumiwa maisha. Vipi hayo matokeo kwa mtu aliyekuwa anachukizwa na matukio ya mauaji, akamtaka IGP, IGP akaambiwa achunguzwe, mahakama imetekeleza baada ya matokeo yale na ushahidi, wale jamaa wamefungwa maisha. Vipi hayo matukio na ukemeaji wa Rais Samia, unasemaje?
Mimi nitauliza swali pia, is it enough? Imetosha? Imetosha?
Na yeye hajasema imetosha, tunamwona anakemea. Haya, Zungu, karibu sana. Mimi nilikuwa nachowekea swali zako hizo.
Asante ndugu yangu Nyanda. Nitoke sasa kwenye hayo mambo ya utekaji na nini. Amezungumza vitu viwili. Anasema kwamba Mheshimiwa Polepole unasema CCM ina desturi. Sasa mimi nilitaka unisaidie kitu kimoja. Kati ya desturi za CCM ukatumia msamiati kwamba kumwaga oil ni desturi ya CCM kila mara baada ya miaka 10. Sasa kati ya desturi za CCM na katiba ya nchi, ipi ni ya maana zaidi? Kwa sababu ukiangalia Rais Samia, katiba ya nchi inamruhusu kugombea kwa awamu nyingine, lakini kwa maelezo yako unasema desturi za CCM pengine hazimruhusu. Sasa nisaidie kitu kimoja hapa, kati ya desturi za CCM ambacho ni chama cha siasa kilichopo ndani ya Tanzania na katiba ya Tanzania, ipi na mantiki zaidi? Lingine la kuongezea hapo ni kwamba umezungumza hapo ukasema kwa maslahi fulani fulani kuna pengine baadhi ya watu wanalazimisha hili jambo. Fulani fulani ni kitu gani hasa? Kwa maslahi fulani fulani au fulani fulani ni wakina nani na ni maslahi gani ambao wanayalazimisha?
Sasa vitu viwili hapa tusichanganye. Nimesema hivi, katiba ya nchi ndio sheria mama, inaeleza nani anaweza kuwa rais wetu. Baada ya hapo, utaratibu wa nani atakuwa rais wetu kwa mujibu wa katiba hiyo hiyo unapelekwa kwenye vyama vya siasa. Vyama vina taratibu zao kwa mujibu wa katiba zao, kanuni zao, si ndio, na desturi zao nzuri. Kwa wewe unaweza kuwa na haki ya kikatiba, lakini tukija kukuchakata kwenye katiba ya chama, kanuni ya chama na desturi zetu nzuri, ukaonekana wewe hautoshi kipindi hiki, tupate mtu mwingine bora zaidi. Hilo liko wazi tu.
Ndo hapo sasa nikauliza kwamba
Hata wewe Zungu ungekuwa mwana CCM, una haki ya kuwa rais, kachukue fomu CCM, watakujadili. Wakikujadili wataona Zungu anafaa kuwa rais wetu jamani, katiba ina nchi inampa haki zote, amekidhi vigezo. Lakini na kwenye chama huku inawezekana pia umekidhi kule ukawa rais wetu, lakini inawezekana kwenye chama kule ukaonekana hujakidhi, licha ya kwamba katiba ya nchi imekupa haki ya kuwa rais.
Okay, ninasoma maoni ya watu wengi hapa.
hajajibu swali moja hapo ndugu yangu Nyanda. Nimeuliza maswali mawili.
La pili ulisema kama sijaelewa vizuri swali lako la pili.
Ambiwa nitakuja Zungu.
Swali la pili katika maelezo yako ulisema kwamba kuna maslahi fulani fulani, ulitumia msamiati wa fulani fulani, pengine baadhi ya watu hapo wanalazimisha mambo ambayo wewe ukubaliani nayo kwa maslahi fulani fulani. Sasa nilikuwa nataka kufahamu maslahi fulani fulani ndo maslahi gani na ni wakina nani hao wakina fulani?
Kwenye jambo lipi unamaanisha, kwenye hili la urais au jambo lingine?
Yes, kwenye jambo la urais ulitoa maelezo kwamba ukasema kwenye hili swala pengine kuna watu wanalazimisha kwa maslahi fulani fulani Rais Samia kuendelea kuwa mgombea wa CCM.
La urais, na ndio
Sasa nilikuwa nataka kujua ni maslahi yapi hayo.
Nilitoa mfano very specific wa kumhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu jambo hili limeelezwa kwa kina. Rais ana wasaidizi wengi sana ambao wanafanya kazi naye kila siku, na wakati mwingine wale watu si tu wanampenda ukweli, wanampenda kwa sababu ni wanufaika wa rais. Kwa mfano hata mimi Humphrey Polepole nilipokuwa balozi ni mnufaika wa rais. Kwa kama nisingekuwa nimejiongeza juu na kuwa mtu wa tofauti, ningekuwa sawa sawa tu na watu wengine ambao tutapiga mbiu, Rais yani wewe ndio mambo safi hapa Tanzania, kila kitu ni kizuri, puuza wanaoongea mambo hayako sawa au sio watu wa maana. Hivyo Mwalimu aliwajua watu. Mwalimu alitaka kujiuzuru kwenye nchi hii mwaka 75. Mwalimu alitaka kujiuzuru mwaka 80. Na kipindi chote hicho wasaidizi ndio walikuwa wanamwambia hapana mwalimu, nchi haijakaa sawa, kuna ukame, hapana mwalimu, tumetoka kwenye vita, kuna economic crisis, hapana mwalimu. Kwa hata mwaka 85 nyimbo zile zilikuwa zinaendelea. Sishangai hata leo kuna watu wana maslahi yao wamemzunguka rais ambao wananufaika kwa rais kuwepo, na wataendelea kusema hapana mama, tena hii mpaka 35. Mbona watu wameanza kuzungumza vitu hivi? Ukiwasikiliza unagundua wanalao jambo, lakini sio maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi na nchi yetu.
Ninasoma maoni hapa mengi sana. Kuna watu wanasema tunapata, lakini kuna wengine wanasema kwenye comment nyingi sana iliyoko live YouTube wanauliza, wanasema sauti, sauti, sauti. Nataka kuconfirm hapo sauti. Sisi tunasikizana. Sijui kama sauti inasikika nje hapo, ngoja tuone.
Ngoja tujiridhishe. Yes, Facebook inazungumza. Facebook inazungumza, sina hakika YouTube
Ya YouTube,
wanaweza kuwa wanarusha watu wengi, sina hakika ni wakina nani wanarusha.
okay.
Inasikika Facebook, tunaweza tukaendelea.
Haya. Sawa, sasa pamoja na maelezo hayo uliyokuwa unajaribu kuzungumza,
Yes, na YouTube nimeona watu wanarusha, YouTube inasikika.
umejaribu kujibu, okay, umejaribu kusema kwamba hauridhishwi na mienendo, hauridhishwi na mienendo, lakini pamoja na haya yote unaoyafanya, chama kinaendelea, serikali inaendelea na mipango yake, na leo jana wamemaliza kura za maoni, kwa maana UWT wamefanya wagombea wa nafasi ya ubunge wanaendelea tarehe 4 kura za maoni nchi nzima. CCM kwa lugha nyingine ni kama imekupuuza na wala haisikii. Unasemaje? Pamoja unajaribu kuendelea na harakati zako, lakini CCM iko kwenye ratiba zake tu, wala hata washtuki wala hawajali. Inakuvunja kiasi gani na inakushangaza kiasi gani? Kwa sababu business as usual, wao wako kwenye ratiba zao tu, wala wafikirii kama kuna Polepole anaendelea. Wangekuwa wanashtuka mkutano mkuu wa juzi wangesikiliza maoni yako, lakini wao walienda kubadilisha katiba wakaendelea na utaratibu wao. Leo ulifanya mazungumzo kwenye interview iliyopita, CCM wakaendelea na mazungumzo yao, majina ya wagombea yakatolewa. Polepole leo unazungumza CCM, wagombea wanaendelea kujitangaza. Hii maana yake nini kwako? Inakufundisha nini kwako?
Unajua kuna mwimbo mmoja wa Kristo tunafundishwa unasema, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma, sitarudi, sitarudi, baba na mama wakiniacha, rafiki zangu wakiniacha, sitarudi, mimi msalaba mbele. Nachotaka kusema ni kwamba unaposimamia ukweli, hakunaga unasimamia ukweli kwenye kundi, unasimamia ukweli, imeisha. Unasimamia ukweli ndio utakaohukumiwa nao, haijalishi wote wameukana ukweli. Na nimewaambia mwanzoni hapa mambo misingi mitatu. Ukweli huwa una tabia moja, haupendi kupuuzwa, na ukipuuzwa ukweli una tabia ya kujilipiza kisasi. Leo kinachoendelea kwenye uchaguzi wa chama huko chini, ambako nisingependa mimi kuzungumza, ni kudhihirisha namna gani chama kimedhoofika kwenye kusimamia misingi, nidhamu ya wanachama, maadili, rushwa na mambo kama hayo. Leo hii unajua ni haki kila mtu kugombea, lakini kwenye chama ambacho tuna kamkate kadogo, Ka fursa za uongozi. Haipendezi. Unatazama kwenye mchakato wa ubunge ni watu wa familia za viongozi. Huyu sijui ndugu wa rais, huyu ndugu wa rais, huyu ndugu wa, anasemekana huyu wa rais wa Zanzibar, haya huyu rais wa Muungano, huyu mke wa waziri, huyu mke wa rais mstaafu, huyu mtoto wa rais mstaafu, huyu he. Jamani, hii nchi sio ya kifalme. Muwe na soni. Tuna watu wengi. We babako rais, muwe na soni, inaitwa soni. Soni, soni kwamba na wengine kamkate kanaenda kwa familia kapisi kamoja. Nyinyi mnataka familia yenu mupate mapisi nafsi ya kupitiliza. Siku moja kulikuwa kuna uchaguzi, niko kwenye chama, ndugu yangu mmoja huko kaibuka anaenda kugombea kwenye ngazi za matawi kule. Nikamwambia wewe bwana, wewe sikiliza, huku kwenye chama kama kuna kunufaika familia yetu, mimi ndo mwakilishi wenu, endelea na mambo yako mengine, usitengeneze hapa precedent kwamba Polepole naye na ndugu yake anakwenda kugombea. Muwe watu wa kutosheka. Msingi mmoja wa Chama cha Mapinduzi kwa viongozi uwe wa una viongozi wenye kutosheka. Umenielewa? Sasa haiwezekani nikitazama orodha leo hii, ni watoto wa viongozi, ni wake wa viongozi, ni watoto wa viongozi, ni wake wa viongozi, huenda ni waume wa viongozi. What is this? Unadhani inafurahisha mbele ya umma hii? Halafu tunasema tufungue watu wengi waende. Msingi wa chama kama chetu ni kama chama cha kikomunisti cha watu wa Uchina, ni kama chama cha kikomunisti cha Kuba. Nidhamu ya hali ya juu. Chama kinatizama watu bora kwa uaminifu, kwa unyenyekevu na uadilifu, ndio hao wanapelekwa kwa watu. Hii holela ni demokrasi ya ndugu zetu wa magharibi. Na kule chini ndio umeona watu wengine wamekamatwa na makaratasi kwenye ngazi ya udiwani, wao wanaandamana, hawa wanamgomea yule. Unafikiri chama kinapata faida na sifa nzuri mbele ya umma? No, tumeshindwa kusimamia misingi ya chama chetu, nidhamu ya wanachama na vita dhidi ya rushwa. Na ukiwasikiliza viongozi ni kama vile ndio mtindo wa sasa hivi. Nitatoa mfano mmoja. Pako pahala una mkuu wa mkoa amewekwa pale, anaanza kufanya kampeni za kupana ubunge, alafu pale kuna mbunge wa CCM, mbunge anaanza kubagazwa na mkuu wa mkoa, hatuelewi kwa nini anambagaza, anambagaza, anambagaza. Baadaye mkuu wa mkoa anatangaza na anagombea ubunge. Mimi nimekaa kwenye chama hiki, uwe unatosheka. Mkuu wa mkoa ni mtu mkubwa kuliko mbunge. Halafu kesho unaona huyo mtu kapelekwa pale kwenye kugombea na chama. Mimi najiuliza bwana wewe, hii CCM yetu nayo sasa inakuelekea huku huku siko. Na kwa sababu nimepewa haki ya kusema, nitawakosoa kwenye hayo mnakosoa. Wakati wetu tulisema kiongozi tosheka, ukitaka tena zaidi ya ulichokuwa nacho tutakuchukulia utaratibu ambao iko ndani ya haki za chama kuchukua hatua hizo.
Kamati ya maadili,
Nyanda, naweza nikaongezea swali kwa ruksa yako kwenye hilo uliuliza.
karibu, karibu.
Wakati ukiwa kiongozi wa CCM ndugu Polepole, hata kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 mlirejesha majina ya wengine ni watoto wa rais mstaafu, mke na ndugu wengine. Hukuliona hilo mwaka 2020? Kwa sababu kwa mfano tu nikiwa wazi, Ridhiwani Kikwete alipita mwaka 2020 na jina likarudi, tukashuhudia ujio wa Mama Salma Kikwete kama mbunge kutoka kwenye First Lady na wengineo wengi ambao wapo. Hukuyaona hayo?
Niliyaona.
Ukafanyaje?
So kwa hiyo kwa mfano kama kuna kosa tumewahi kulifanya, siruhusiwi kuja kusema hili ni kosa turekebishe.
Wakati sasa ukiwa na mamlaka ilo kosa hukuliona, na kama uliliona ulichukua hatua gani? Ama ukuona ndio unaona sasa hivi?
Ndio nasema hivi, unajua hichi kitu kimoja, mtanyima watu kukosoa au kuwa na uhuru wa kusema iwapo tu wewe jana kuna jambo ukufanya na yako mengine mengi ulifanya, lakini kwa sababu jana ukufanya na huenda ziko sababu kesho huna uhalali wa kusema. Tutakuwa tunatengeneza jamii ya watu wa ajabu. Kuna kosa leo mimi nitakukosoa, halafu na wewe nikosoe kwa nilofanya jana, ila leo nimetumia haki yangu kukosoa hili Linaleta taswira mbaya kwenye Chama cha Mapinduzi, na mambo hayo hayakuwa mengi kihivyo. Kuna watu nina ushahidi tuliowakata kwa sababu ya kutengeneza empire za kindugu kwenye uongozi. Wako watu wengi sana na ninawakumbuka mpaka kesho asubuhi. Kwa na mambo yale tulishindwa kuyamaliza, ndio inajumuisha kwenye ile hoja ya kwamba udhaifu mmoja wa uongozi wa Magufuli na Mama Samia na sisi tukiwa wasaidizi wao ilikuwa kushindwa kuwamaliza wahuni. Kwa wahuni waliobaki napambana nao leo, na ndio maana nimesimama kidete kujitoa muhanga kupambana na wahuni waliobaki. Kwa nina haki hiyo.
Ndugu Polepole, kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi, kama ni utanirekebisha ni sawa. Kumbukumbu zangu zinanionyesha kamati ya maadili makao makuu pale ina wajumbe kama 6 hivi. Mkurugenzi wa usalama wa maadili ndio ana katibu, makamu mwenyekiti wa chama ndio mwenyekiti wa ile kamati ya maadili ya chama, kwa maana viko vitengo kadhaa pale. Kuna kurugenzi ya usalama na maadili, idara ya usalama na maadili ya chama ambayo ina pamoja na majukumu yake mengine, ina jukumu la kuchunguza mwenendo wa mwanachama, lakini pia inaweza kumtia hatiani na inaweza kupendekeza hatua za kuchukuliwa. Moja ya mambo ambayo inaweza kudili nayo ni pale mnapokuwa mmekubaliana jambo kwa lugha moja, kwa makubaliano ya pamoja, anajitokeza mtu mwingine anagomea makubaliano ambayo mmekubaliana. Kamati ile inaweza kushughulika moja kwa moja. Uko tayari kukabiliana na kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi kukiuka makubaliano ambayo wenzako walikubaliana mwezi wa kwanza?
Kwenye chama chetu, chama kina haki ya kumwita mtu yoyote kama kinahisi kinataka kusikia maelezo yake, iwe kumsikia kwa maana ya maoni au kumsikia kama sehemu ya mchakato wa kuchukua hatua ya kinidhamu. Kwa hiyo kama nitaitwa, nitakwenda kufafanua msimamo wangu kwa maana hiyo.
Kwa sababu wakati fulani wakina Membe walipokea kipigo kwa sababu ya hulka na mienendo yao wakati fulani fulani hivi, na wakati fulani wakina Sofia wale walikula kipigo kutokana na matendo yao fulani fulani hivi. Na wewe ulikuwa muasisi fulani wa kusema anayepanga na anayepanga wote watakula panga, na kuna watu wakala mapanga kwa sababu ya mambo fulani fulani hivi, kwamba mbona sisi tunaenda hivi lakini wewe unaenda huku. Kwa nini wewe unaenda huku wakati tunaenda huku? Ndio kinachotokea, watu wanaona chama kinaenda kulia, Polepole anakwenda kushoto. Haujioni umejiweka kwenye mtego wa kula mapanga muda sio mrefu?
Mimi sina hata tatizo, nimetumia haki yangu kusema hilo la kwanza. Umerejea watu wengine wa zamani, na nisingependa nikakaa kimya ukanilinganisha na watu hao. Mazingira ni tofauti. Mama Sofia Simba alikuwa na mchakato very thorough, kuanzia huku ngazi za msingi, kamati ya udhibiti na nidhamu, wakapanda juu mpaka halmashauri kuu. Ukisema ndugu Membe, naye mchakato wake ulikwenda hivyo hivyo mpaka huku juu. Nimeshauri watu kadhaa wapete pale chama makao makuu Dodoma, wakaombe muhtasari wa kikao cha kamati kuu kilichojadili masuala ya hawa watu. Mtaona dhambi zao sizo mnazozisema nje. Sasa nimewatoa hiyo kazi kama wanahabari, nanyi muende mkafuatilie, kuna vitu mtajifunza.
Sawa, nimejaribu kuposti picha hiyo Instagram yangu, mbona haionekani sauti? YouTube haionekani sauti, mmekata bwana. Huyu mwingine anasema hamna kitu, amefunga sauti, haipatikani, mimi sioni chochote sauti Facebook no, YouTube live YouTube au wapi? Hakuna sauti, hakuna sauti. Zaidi ya comment, nimeposti picha hii sasa hivi sekunde 7 tu, zaidi ya comment 20 zote zinaniambia hivyo. Hebu tujiridhishe pia.
Chama chetu hii ni live iko haki ya kumuita mtu yoyote kama kirahisi kinataka kusikia maelezo yako.
Sina hakika, labda tujiridhishe kwenye comment. Kwenye comment wanasemaje?
Hakuna sauti.
Nimeshauri watu kadhaa wapite pale chama. Mbona
Okay. Bwana Comrade Zungu, tuendelee. Mimi nachokia tu. Tuendelee. Pengine Bwana Humphrey yuko hapa.
Nilikuwa nataka nihamie kwenye barua ambayo aliandika ya kujiuzulu. Tumezoea kwenye utaratibu wa serikali, unapomwandikia barua bosi wako inakuwa ni kificho, lakini wewe barua ya kujiuzulu uliitoa hadharani kabisa. Nakumbuka wakati fulani aliyekuwa rais wetu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, wakati akiwa waziri wa mambo ya ndani, aliandika barua ya kujiuzulu, lakini ilikuwa kificho, alimpelekea bosi moja kwa moja, kama ambavyo ilikuwa kwa mtoto wake wakati akiwa waziri wa ulinzi Hussein Mwinyi daktari ambaye sasa ni rais wa Zanzibar, naye aliandika barua kujiuzulu, lakini ilikuwa ya kificho kwenda kwa bosi wake. Wewe umeandika barua ya kujiuzulu na umeiweka kabisa hadharani. Ni miiko ya kazi.
Sasa ukisema miiko ya kazi, tutatakiwa tuanze kurejea hiyo miiko ya kazi ni ipi?
Ulichokifanya ni sahihi kuweka barua ya kumwandikia, hiyo si confidential. Wewe ungesema tu bana nimejiuzulu.
Hapana, hapana.
Sasa
Nitakusaidia kwenye serikali kuna utaratibu tunafanya kazi. Kuna filing system nzuri sana. Hutokuja mimi kuniona nimeposti barua yoyote hata ambayo sio confidential yenye bibi na bwana hadharani, unafungwa jela. Barua niliyoposti mimi yangu binafsi nampelekea mtu ambaye nina uhusiano naye, rais aliyenipa dhamana. Na kwa sababu mazingira ya kuandika barua ilikuwa sio mimi mkosaji, ilikuwa to protest kwa kinachoendelea, na mimi jumla tunawajibika kwa Watanzania. Nikasema no, kwa sababu ya kinachoendelea sikubaliani na wewe. Tofautisha kujiuzuru kwa Mwinyi na mimi. Mwinyi kajiuzuru mambo mengine, mimi nimejiuzuru kupinga kutokubaliana na namna serikali inaendeshwa. Ndio nimepinga mimi, na nimepinga hadharani kwa sababu ni kitu it is a sign of protest. Haikuwa eti oh, samani nawajibika. Mimi sijajiuzuru kuwajibika, no, nimejiuzuru kusema guys, tuna matatizo makubwa, turekebishe. Ni tofauti kabisa. Inawezekana ni jambo jipya kwenye nchi yetu, lakini ndicho ambacho mimi nimekifanya.
Na kwenye barua yako kuna sehemu kwenye paragraph unazungumzia kwamba moja kati ya sababu zilizofanya ukajiuzulu ni masuala ya haki na uwajibikaji. Nakumbuka wakati ukiwa mwenezi, Rais Magufuli alifanya ziara mikoa ya kusini, akapita kwenye jimbo la mbunge aliyekuwa mbunge wa pale Bwege, mheshimiwa, na akasema hawezi kujenga stendi kwa sababu watu wa pale wamechagua mpinzani. Hiyo ilikuwa ni haki.
Sasa unajua tunasema hivi kitu kimoja mimi sijakielewa kuhusu baadhi ya watu siku hizi. Unajua ni kama vile wananishushia serikali yote ya awamu ya tano ni mimi ndo nilikuwa nahusika. Unajua waziri mkuu wa awamu ya tano ni huyu Majaliwa. Unajua waziri wa fedha wa awamu ya tano ni huyu Mpango. Unajua makamu wa rais wa awamu ya tano ni huyu Mama Samia. Mumewahi kuwauliza hayo maswali? Waliwajibu nini? Angalau mimi napambana kuendelea kufafanua na kusema kwa yale ambayo yalikuwa ndani ya uwezo wangu kuyafanyia kazi, nilisimamia kidete kwa maana hiyo na siakani hata kesho asubuhi. Lakini mnafanya kama vile Mama Samia alikuja, alitokea sehemu fulani kwenye mawingu akawa rais wa nchi yetu. Kwa nini mnamtenganisha na awamu ya tano?
Sasa wewe ulifanyaje hapo? Ilikuwa ni haki kile ambacho kilifanyika? Maana wewe ni mtetezi wa haki kama ambavyo unasema unapenda haki, kwamba amiri jeshi mkuu anasema sipeleki maendeleo hapa kwa sababu mlichagua mpinzani. Sasa ilikuwa ni haki kama ambavyo wewe unapenda haki.
Nataka nikujibu swali hili kwa mtindo huu. Swali hilo mimi nadhani liko misplaced na nadhani lina watu wengi zaidi wanaweza kulijibu. Hoja yangu mimi ningesema Magufuli hakuwa malaika, yako mambo alikosea, ndiyo. Hata kusema huwezi kupeleka maendeleo kwenye mahali ambako kuna wapinzani, alipeleka maendeleo mengi sehemu kuna wapinzani. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Huo mradi wa kuanzia interchange ya Ubungo mpaka tunafika Gogoni Kiluvya. Mimi ndio nilikuwa msimamizi mradi ule unaanza nikiwa mkuu wa wilaya, na ya majimbo yote mawili yalikuwa upinzani. Kule tulikuwa tuna mbunge John Mnyika, Mnyika, alafu hapo kulikuwa kuna Kubenea, kule kulikuwa kuna Meya Boniface Jacob, nimefanya naye kazi akiwa mpinzani. Kwa hiyo kaneno kamoja akawezi kumuondolea mtu uhalali wa kazi nzuri aliyoifanya wakati wa utawala wake.
Sawa, mimi na tunaendelea, yako maoni mengi sana ambayo najaribu kuyasoma leo na Binzari anasema anafuatilia kutokea Marekani. Haya, shukrani sana. Na Dawson Kumbusho sema tunasikia vyema, sauti haina tatizo. Okay, fine. Huyu anasema muulize Humphrey Polepole, mbona anayo chuki ya wazi dhidi ya Rais Samia? Amemkosea nini yule mama?
Hilo nimewapeni hata mifano live. Kumpenda Mama Samia ni kumchapia kazi yake. Ndio hapa watu wanaposhinda. Labda tofauti yangu mimi na watu wengine, kumpenda Mama Samia ni kumchapia kazi yake. Nimeichapa kwa moyo wangu wote, akili zangu zote na nguvu zangu zote, mpaka nilipoona ya kwamba natwanga maji kwenye kinu, nikasema najiuzulu. Na kote nilikopita rekodi yangu imesimama na historia.
Ulianza kugundua lini kwamba Rais Samia hafai?
Naomba urudie swali.
Ulianza kugundua lini kwamba sasa Rais Samia hafai?
No, tusiseme hafai. Sema hivi, nilianza kuona ishara za kuwajibika ipasavyo kwa serikali lini, ambapo collectively yeye ndio kiongozi wetu.
Ninakumbuka mimi nimekufanyia interview na nilikuuliza kwamba hata mchakato ungefuatwa ulikuwa unakubaliana na Rais Samia, ulisema hapana.
Hapana, kwa sababu msingi wa chama unataka tupate watu wapya.
Ulisema hapana. Sasa nauliza, ni lini ulianza kudhani kwamba mnatakiwa kuwa na mtu mwingine? Ndugu Polepole, tunakufuatilia.